Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, daktari huyu ameeleza ya kwamba Qurani ndio kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba ilikuwa tayari amekwishaanza kuumba. Qurani imeeleza vitu vilivyoanza kuumbwa kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Qurani imeweza kueleza ilikuwa tayari maji amekwisha yaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arshi ilikuwa tayari amekwisha iumba. Kalamu ilikuwa tayari imekwisha umbwa. Lauhin mahfudhi ilikuwa tayari imekwisha umbwa. Kursi ilikuwa tayari imekwisha umbwa. Katika sura ya 11 surati Hudi aya 7, Qur'ani wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita. Qur'ani inasema uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku sita. Siku sita hizi sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24. Kwamba siku moja kuwa na masaa 12 mchana, masaa 12 usiku ndio inakuwa siku moja, sio hizi. Siku moja kuwa na masaa 12 mchana, masaa 12 usiku ikawa masaa 24. Jambo hili lilipatikana katika siku ile ile ya kwanza alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi na kuiumba sayari yetu inayoitwa dunia. Na jambo hili siku moja kuwa na saa 24, masaa 12 mchana, masaa 12 usiku, ikawa masaa 24. Jambo hili liko hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia. Ukienda kwenye sayari nyingine jambo hili halipo. Kwa mfano, siku 88 za katika dunia za saa 24, siku 88 za hapa za katika dunia za saa 24, ukizichukua ukazipeleka katika sayari ya Mercury ambayo ni ya kwanza kutoka katika jua, ndio inahesabika huko ndo mwaka mmoja. Siku 225 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus ambayo ni ya pili kutoka katika jua, inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja. Wakati mwaka mmoja wetu katika dunia inakuwa ni siku 365 na robo. Angalia tofauti. Miaka 248, miaka 248 na siku 292 ya katika dunia, ukiihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya tisa kutoka katika jua, ndio inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja huko. Kwa hiyo kama mtu aliishi katika dunia miaka 248 na siku 292, mtu huyu kama angekuwa yuko kwenye Pluto anahesabika kwamba bwana huyu au bibi huyu ndio sasa hivi ana mwaka mmoja. Anaposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, sio hizi. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu kuhusu siku moja yake katika sura ya 22 Suratul Hajj aya 47, anasema wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna, hakika siku moja ya kwa Mola wako kama miaka 1000 mnahesabu nyinyi katika hesabu zenu za kidunia, kwake yeye ndio siku moja yake. Kwa hiyo kesho yaumul qiyama ukiambiwa tunakuhukumu kwenda kukaa motoni siku moja, uelewe siku moja ya akhera urefu wake kama miaka 1000 ya hapa, ka alfi sanatin, kama miaka 1000 ya hapa, inaweza ikazidi. Anaposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala.
Na ndiyo maana Qur'ani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wa akili ya mwanadamu katika kutafakar na kupima.